Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wafanyabiashara wa samaki katika eneo la Kawe jijini Dar es Salaam wamelalamikia kufanya biashara hiyo katika mazingira magumu, ikiwemo ya kufanya biashara hiyo juani kutokana na banda walilokuwa wakilitumia kuanguka. Wakizungumza na Kurasa leo, wafanyabiashara hao wameiomba serikali kwa kushirikiana na uongozi wa kata kuwasaidia kutokana na wateja wa samaki kutofika katika eneo hilo kutokana na kutokuwepo kwa mazingira bora ya ufanyaji biashara hiyo.
Kero kama mnavyotuona tunakaangia juani, hatuna sehemu ya kukaangia, hatuna sehemu ya kuuzia, tunatabika kusema kweli. Kuanzia toka tulivyobomoka nani banda mpaka dakika hii hatuna hifadhi yoyote.
Tunaungua na jua sana. Sasa hiyo tunaomba serikali tusaidie, ije tujengee, maana tunaungua na jua sana. Hapa tu sasa hivi ni jua, na ikija mvua ndo tutazidi kuumia. Shauri ya mvua ikinyesha. Kwa hiyo tunaomba serikali ije tusaidie, ije tujengee.
Hata hivyo, Kurasa ilimtafuta diwani wa kata ya Kawe kwa lengo la kutaka kujua kama ana taarifa za wafanyabiashara hao na kusema kwamba tayari wameshakutana na uongozi wa eneo hilo ambalo wafanyabiashara hao wapo na wapo katika hatua za kuwajengea banda jingine la kufanyia biashara zao.
Juzi nilikutana na uongozi wa soko na nikawaomba watuletee budget ya banda hili itakuwa ni kiasi gani. Watafute mafundi wawili watatu, tuangalie budget, tuweke temporary ingine au banda ambalo ni stili litaweza kukizi mahitaji ya wafanyabiashara hawa mpaka hapo serikali itakapokuja kwa phase number 2.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Kukosekana kwa kituo rasmi cha daladala katika eneo la Tandika Mwisho jijini Dar es Salaam kumesababisha kuwepo kwa msongamano mkubwa wa magari, huku vibaka wakielezwa kutumia mwanya huo kuwaibia watu wanaofika katika eneo hilo kwa ajili ya kutafuta usafiri. Baadhi ya wananchi na madereva wa daladala wameshauri serikali, hasa manispaa ya Temeke, kutenga eneo maalum ambalo mabasi hayo watalitumia kuegesha magari yao huku wakisubiria abiria, jambo ambalo manispaa yenyewe itanufaika kwa kuwa na mapato.
Swala la kituo bado hapa tuna msongamano mkubwa kama unavyoona. Tunapaki magari kwenye mafremu ya watu ya maduka. Hata endapo kama inatokea mvua tunapata shida. Hatuna hapa sehemu ya vyoo wala nini. Yaani tupo katika mazingira ya tabu tu hapa stendi.
Athari ndo kama hivyo, unaona msongamano na nini, na unavyojua katika msongamano wazee wa kazi wale wa vidole juu kama kawaida, wazee wa ndole kama kawaida, umeona, kwa sababu zile plika plika zinakuwa msongamano umekuwa mkubwa. Kwa hiyo na watu wa kazi zingine zile ambazo sio halali na wenyewe wanapitia kupitia njia hiyo. Kwa hiyo msongamano una athari kubwa haswa kwa watu wasiojielewa. Kama mgeni umekuja hapa, pochi yako umeiweka si vizuri, anaweza hata mtu akaja akakupush kidogo na huyu wa pili akakumaliza.
Manispaa ijipange sehemu ambayo hata kama kununua, yani inunue eneo kubwa, ipatikane stendi ya kudumu. Kwanza stendi inaweza ikatia mapato.
Tumalizie kupekulia Kurasa kwa hili. Manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam imepiga marufuku karakana zote za kutengeneza samani mbalimbali pamoja na gereji ambazo zipo ndani ya masoko na kuwataka wamiliki wake kuziondoa na kwenda kufungua sehemu nyingine badala ya kuwepo ndani ya masoko hayo. Afisa masoko wa manispaa hiyo ametoa agizo hilo leo jijini Dar es Salaam mara baada ya kufanya ziara ya ghafla katika soko la Afrika Sana na kukuta karakana hiyo ya kutengeneza fanicha pamoja na gereji zikiwa zinaendeshwa katika eneo hilo la soko.
Karakana za mbao, gereji kama iliyoko nyuma kule, mabaa kwenye masoko, uuzaji wa mkaa kwenye masoko tunapiga marufuku. Kwa sababu tuko kwenye mchakato wa kwenda kutumia gharama kubwa sana bilioni 1 na milioni 150 kujenga masoko. Sasa hatuko tayari kuyajenga masoko na baadaye tuje tuyaharibu. Nadhani ili tunaomba utekelezaji ifikapo mwezi wa 4 tarehe 1 iwe haya maagizo yote yatakuwa yametekelezwa, na tutaendelea kufuatilia kwa mujibu wa sheria. Wale ambao watakiuka hatutaweza kuwavumilia, tutawapeleka mahakamani itapobidi, lakini hatutafika huko. Najua ni watu wetu, watatuelewa, wataondoka mapema kabla ya muda kufika.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv.
Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu. Endelea kutazama vipindi bomba na makini hapa EATV.
Kurasa.